Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na tunaendelea na darasa la mahusiano, na leo ni kipindi cha nane. Hii ni sehemu ya nane ya somo ambalo tulianza. Ninakushauri kama ukufuatilia sehemu ya kwanza mpaka ya saba, fanya hivyo, zinapatikana zote kwenye YouTube. Na somo letu ni namna ya kumtambua mtu sahihi kwenye mahusiano, namna ya kumtambua mtu sahihi kwenye mahusiano. Na tulianza kuangalia kwa maswali, tunajifunza kwa mfumo wa maswali. Kwa hiyo tulikuwa na maswali matatu. Swali la kwanza ni swali la msingi au maswali ya msingi, na kundi la pili la maswali ni maswali ya thamani, na kundi la tatu la maswali ni maswali ya kusudi, maswali ya kusudi. Na tulikwisha kuangalia maswali ya msingi, tukaangalia pia maswali ya thamani. Na kwenye maswali ya thamani au swali la thamani tuliangalia, je, hayo mahusiano yanakuongezea thamani au yanakupunguzia? Na tuliona thamani ya mtu au ya kijana unaweza ukaipata kwenye maeneo kadhaa. Eneo la kwanza ni kwako binafsi, maana yake je, umekuwa unajithamini zaidi baada ya kuwa na mahusiano au yamekushusha thamani, unajiona si wa thamani tena bila huyo mtu? Na tukaangalia pia eneo la pili ni kwenye jamii. Je, mahusiano hayo yamekuongezea thamani kiasi gani kwenye jamii inayokuzunguka? Jamii inamaanisha pia wazazi, familia, walezi na watu wa karibu. Lakini pia eneo la tatu ni kwa kanisa. Ni kwa kanisa. Je, hayo mahusiano yamekuongezea thamani kwa kiwango gani kwa kanisa na watumishi wa Mungu? Wamekuwa wanakuthamini zaidi kanisani kwako, umekuwa una thamani zaidi mahali ambapo mahali pako kanisani kwako, mahali pako kwa ibada, umekuwa unathaminiwa zaidi au thamani yako imeshuka? Na eneo la nne tukasema ni kwa Mungu. Hayo mahusiano yamekuongezea thamani mbele za Mungu au yamekupunguzia? Na tunajipima kwenye hilo eneo kwa kuangalia, je, kumpenda Mungu kwako kumeongezeka au kumepungua? Kupenda maisha ya maombi kumeongezeka au kumepungua? Kupenda mifungo, ibada, maisha matakatifu, hali yako ya kukata tamaa, umeanza kuichukuliaje dhambi baada ya kuwa na hayo mahusiano? Na swali la kundi la tatu la maswali ambayo nilikuachia sasa, naamini ulifanya homework yako, ni swali la kusudi, maswali ya kusudi au swali la kusudi. Na kwenye haya maswali kuna maswali mawili makubwa, na haya ndio tunataka tuanze kuyaangalia. Swali la kwanza kwenye maswali ya kusudi, je, hayo mahusiano yameathiri vipi ndoto zako? Hayo mahusiano yameathiri vipi ndoto zako? Kusudi la mtu ni Kiingereza wanaita the purpose of existence. Kwa ujumla wake kwamba mtu ameishi miaka 70, miaka 80, miaka 90. Nini kusudi? Ni kwa nini ameishi? Ni kwa nini ni kwa nini ameishi miaka hiyo yote? Yaani hiyo miaka yote aliishi kufanya nini? Hilo ndio kusudi. Lakini ndoto ni vipande vidogo vidogo katika kusudi. Ndoto tunaweza tukaita pia maono. Maono. Kwa hiyo hapa tu kwenye haya maswali ya kusudi nimeyavunja kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni ndoto, lakini pia eneo la pili ni kusudi kwa ujumla. Na kwenye ndoto namaanisha hasa maono. Maono ni hatua fupi fupi ambazo zinakupelekea kuelekea kwenye kusudi. Kwa mfano, labda mimi nina kusudi fulani kuu kwenye maisha yangu. Ili kusudi linanilazimisha nipite shule, nipite elimu fulani, nipate elimu fulani. Labda tuseme mtu ambaye ana moja ya kusudi lake kuu ni labda mtu ambaye ndani yake kabisa Mungu amemuumba kwa ajili ya kushughulika na masuala ya afya za wanadamu, daktari tuseme. Kwa hiyo ndio kusudi la ndani kabisa la moyo wake, kuhakikisha watu wanakuwa bora katika afya zao. Wengine wameitwa kuhakikisha watu wanakuwa bora eneo la elimu. Wengine wameitwa kuhakikisha watu wanakuwa bora eneo la kiroho. Wengine wameitwa kuhakikisha watu wanakuwa bora kwenye maeneo ya kijamii, kiuongozi na vitu kama hivyo. Sasa labda nitolee mfano mtu ambaye ameitwa kuhakikisha watu wanakuwa bora eneo la afya. Maanake huyu mtu, moja ya kitu ambacho anapaswa kukifanya, lazima apate elimu ya afya. Kwa sasa kusudi ni kwa ujumla wake, alafu ndoto sasa ndio hii, wakati yuko chuo au yuko shule sekondari, hiyo ni ndoto pale. Kwa kuna kipande cha ndoto cha maono katika kuelekea kusudi. Na sasa ndio hapo unaweza kupima mahusiano, namna ya kujua mahusiano ni sahihi au sio sahihi. Kwenye hili kundi la kwanza la maswali, je, hayo mahusiano yameathiri vipi ndoto zako? Hayo mahusiano yanaathiri vipi maono yako? Hayo mahusiano yanaathiri vipi hizi hatua zako, phases ndogo ndogo kuelekea kwenye kusudi lako kuu? Yameongeza chochote kwenye ndoto zako au yameua ndoto zako? Yameongeza chochote? Yameongeza thamani yoyote kwenye ndoto zako au yameua ndoto zako? Wengine alikuwa na ndoto za kumtumikia Mungu. Kwa kwenye maisha anakuwa na ndoto za kumtumikia Mungu, na kuna vitu ambavyo anatakiwa avifanye ili ule utumishi wake uje ufike kwenye maturity, uje ufike kwenye kilele. Lakini anakutana na mahusiano fulani, yale mahusiano yanaua ndoto zake, yanaua ndoto zake. Au unakuta mtu ambaye ni shuleni mwanafunzi, ana ndoto za kuwa mtu fulani. Katika ndoto zake, ndoto ya shuleni anataka afanye vizuri labda kwenye masomo ya PCB. Alafu akifanya vizuri hapo, kwa sababu ni hatua ambayo itamsaidia kuja kupata kusomea ile eneo lake la udaktari. Lakini baada ya kuwa na mahusiano, mahusiano yameanza kuua ndoto zake. Kwa hiyo namna ya kupima mahusiano kama ni sahihi, cheki ndoto zako. Una ndoto fulani, una ndoto za kumtumikia Mungu, una ndoto za kufanya vizuri kwenye masomo fulani. Je, hayo mahusiano yameua ndoto zako? Ndoto zako za shule zikoje? Ndoto zako za performance. Wengi wakati anaingia chuo anasema mimi kutokana na ndoto zangu ninataka nipate labda first class, lakini anaingia kwenye mahusiano anajikuta anaishia kusema bwana, waliofanikiwa sio watu waliofaulu sana, yoyote nitakayopata mimi najua nitafanikiwa. Lakini ukweli ni kwamba kilichoua hizo ndoto ni yale mahusiano. Mahusiano yoyote yanayoua ndoto zako, hayo mahusiano yana shida mahali. Kwa kwenye swali hili la kusudi, kipengele cha kwanza cha swali, je, hayo mahusiano, huyo mtu tangu umekuwa naye karibu, hayo mahusiano yameongeza kitu gani kwenye ndoto zako? Yameua ndoto au yameongeza jambo kwenye ndoto zako? Hilo ni jambo la muhimu sana. Ndoto zako za shule, ndoto zako za kuperform, ulikuwa unataka uperform vizuri, ndoto zako za biashara, ndoto zako za kikazi, zimeathirika kwa kiwango gani na mahusiano ulionayo? Usipuuze hizo athari, kwa sababu kusudi sahihi la mahusiano sio kuua ndoto zetu, bali ni kutusaidia kufikia ndoto zetu. Kusudi sahihi la mahusiano sio kuua ndoto zetu, bali ni kutusaidia kuzifikia ndoto zetu. Kusudi sahihi la mahusiano sio kuua ndoto zetu, bali ni kutusaidia kuzifikia ndoto zetu. Kwa hiyo hilo ni swali la kwanza la kusudi. Swali la kwanza la kusudi, je, hayo mahusiano yameua kwa kiwango gani au yamekuongezea kwa kiwango gani ndoto zako, yamechangia kwa kiwango gani eneo hilo la ndoto kama nilivyoelezea. Lakini swali lingine kwenye maswali ya kusudi, je, ni nini kusudi la hayo mahusiano? Na hili ni la muhimu sana, ninatamani kila mmoja ajitafakari. Unajua wakati mwingine vitu ambavyo vina somehow vina pleasure. Unajua kwa mfano niseme tu kweli, kijana ambaye anainukia Kijana ambaye anainukia, labda ametoka kupevuka, ameingia kwenye ujana, na binti pia labda ndio ametoka kupevuka. Kuna namna by nature, kiasili, mwili wake au hisia zake zinatamani kuwa karibu na mtu wa jinsia tofauti. Kuna aina fulani ya hali kama ya furaha na utoshelevu na hisia fulani ambazo anajisikia vizuri, labda nitumie hiyo lugha, unajisikia vizuri kuwa na mtu wa jinsia tofauti. Sasa wakati mwingine hii hali ya kujisikia vizuri kuongea na mtu wa jinsia tofauti, kukaa naye kwa muda mrefu na vitu kama hivyo, isipoangaliwa vizuri inaweza ikamtoa mtu kwenye, ikamsaulisha mtu kusudi. Ndio maana moja ya kitu muhimu, je, ni nini kusudi la hayo mahusiano? Ni nini kusudi la huo ukaribu? Wewe kijana na binti mna kusudi lipi? Yaani ni nini kusudi la hayo mahusiano? Ndio hasa ninachotaka kukiona. Usiwaze tu pleasure, usiwaze tu ile hali ya kujisikia alafu ukasahau makusudi. Tunatakiwa kuwa watu tunaoendeshwa na kusudi na sio tunaoendeshwa na hisia. We have to be the purpose driven people, watu ambao tunaendeshwa na kusudi. Yaani kinachokusukuma kufanya jambo unalolifanya ni lile kusudi kuu la hilo jambo. Kwa nini ukaribu? Kwa nini hayo mahusiano? Ni nini kusudi la hayo mahusiano? Nini kusudi la hayo mahusiano? Hakuna mahusiano wote usio na kusudi. Hakuna uhusiano wote usio na kusudi. Na hapa nina maeneo kadhaa. Ni nini kusudi la huo uhusiano? Hakuna uhusiano wote usio na kusudi, kwa sababu uhusiano usio na kusudi hauwezi kufanikiwa. Sasa ninachomaanisha hakuna uhusiano wote usio na kusudi, maana yake ni kwamba kama hakuna kusudi ambalo liko defined, kama hakuna kusudi ambalo mmepangilia, ni kama hakuna kusudi ambalo linawaongoza, maana yake kuna kitu ambacho si kusudi sio kusudi lenu, lakini mwisho wa siku mtajikuta mmeingia kwenye hicho, mtaingia kwenye hali ambayo mnajikuta mnafanya kitu ambacho hamkukusudia. Kwa hiyo hakuna uhusiano usio na kusudi. Mwisho wa siku mtajikuta mmeingia kusiko kusudiwa. Na maanisha nini? Uhusiano wote usio na makusudi hauwezi kufanikiwa. Hamwezi kufikia kwenye kusudi jema wakati mnahusiana bila kusudi. Safari yote isiyo na lengo ni safari ya uharibifu. Ukihusiana bila kusudi, una kusudi la kuharibikiwa. Ukihusiana bila kusudi, una kusudi la uharibifu. Kwa uhusiano wote, safari yote isiyo na lengo, isiyo na kusudi, na labda lugha rahisi pia zaidi ni lengo. Kila uhusiano lazima uwe na lengo. Ni nini lengo la hayo mahusiano? Ni nini lengo la hayo mahusiano yenu? Lazima kuwe na lengo. Na kwenye haya malengo ya mahusiano lazima kuwe na malengo smart. Kiingereza wanaita smart goal. Naamini kuna watu ambao tunafahamu hilo jambo. Kwa hiyo malengo lazima yawe smart, kwa maana lazima yawe specific, lazima yawe measurable, lazima yawe attainable, lazima yawe relevant na lazima yawe time, yana timelines. Sasa nikielezea kidogo hapo, alafu nafikiri nitaishia hapo, nitaendelea na sehemu inayofuata baada ya audio hii, baada ya video hii. Lengo la mahusiano yenu lazima liwe smart, lazima liwe specific, lengo mahususi, lengo wazi linaloeleweka. Lazima kuwe na malengo wazi yanayoeleweka. Nini lengo la hayo mahusiano? Ni nini malengo ya hayo mahusiano? Ni nini malengo la huo ukaribu? Lazima kuwe na lengo wazi linaloeleweka. Sio tu mna ukaribu tu tunajisikia tu raha kuwa wote na nini. Hapana, lazima kuwe na lengo wazi linaloeleweka. Unasema labda lengo letu ni ili tuwe na ndoa. Sasa tukiendelea utanielewa zaidi. Wengi wanasema lengo ni ndoa, lakini ukiangalia kiuhalisia hakuna ndoa. Na wengi hata ukiwauliza hivi, ndugu yangu, huwa anakutana na mabinti na wauliza, na unamuuliza binti, hivi binti, huyu mtu ambaye mko kwenye uhusiano naye mna lengo gani? Tunataka Mungu akipenda tutafunga ndoa, tutaoana. Alafu unamuuliza, jaribu kuwa mkweli kwa Mungu na kwako mwenyewe, hivi kweli unaona ndoa hapa? Anasema kwa kweli mtumishi wa Mungu, hata mimi sioni ndoa, lakini bado yuko kwenye hayo mahusiano ambayo hata yeye haioni ndoa. Kwa lazima kuwe na malengo yanayoeleweka. Ni nini lengo la hayo mahusiano na huo ukaribu? Kama mlikutana kwa ajili ya kufanya discussion ya hesabu, kufanya discussion ya mathematics, hakikisha mna maintain lengo la discussion ya mathematics. Wengi mlikutana, kama mnakutana kwa ajili ya kufanya mazoezi ya praise, hakikisha una maintain lengo lililowakutanisha. Wengi wanaanza na lengo alafu wanaingia kusikokuwa na lengo. Sasa unielewe tu, inawezekana kabisa mtu mkakutana kwa ajili ya praise, kwa labda mnaimba wote, mkakutana kwa ajili ya huduma fulani, alafu baadaye ikatokea mkaona ni mtu sahihi, mkataka kuingia kwenye hatua inayofuata. Lakini lazima kuwe na clear line kwamba hapa tunaingia kwenye lengo lingine. Lakini wengi wanajikuta walikutana kwa ajili ya lengo fulani, alafu wanajikuta wanajenga ukaribu, wanajenga ukaribu, wanajenga ukaribu, wanaingia kwenye aina nyingine ya mahusiano ambayo kabisa haina malengo. Ni nini lengo la hayo mahusiano? Ni nini lengo la huo ukaribu ambao mnakuwa nao? Kwa malengo lazima yawe mahususi, kuwe na specific goal. Tunahusiana kwa ajili ya kitu fulani, lakini hayo malengo yawe yanayopimika, kuwe na hatua zinazoeleweka. Hatua zinazoeleweka ndio malengo yanayopimika. Mtu anasema tuna lengo la kuoana, lakini ukiangalia hatua zao hazielekei kwenye ndoa, zinaelekea kwenye uharibifu. Hatua zinazoelekea kwenye lengo ndio inaitwa measurable. Lazima yawe ni malengo yanayopimika. Kuwe na hatua zinazoeleweka, zinazoelekea kwenye lengo. Kama mnakutana kwa lengo la kujifunza hesabu, kuwe na hatua zinazoeleweka. Sasa naposema hesabu namaanisha hesabu. Kwa maana yake hiyo hesabu inaweza ikawa ni malengo mbalimbali, aina tofauti tofauti ya malengo. Kwa hiyo lazima kuwe na hatua zinazoeleweka ambazo zinaonyesha mnajifunza, mnakutana au mnaelekea kwenye lengo la kujifunza hesabu. Achievement, mwisho wa lengo lenu ni kujifunza hesabu. Kama ni kwa ajili ya utumishi, mwisho wa lengo iwe ni utumishi na sio kwingine. Kwa hiyo lengo la namba 2 kwenye smart goal, lazima hiyo lengo liwe linaloeleweka, linalopimika, malengo yanayopimika na hatua zinazoelekea kwenye lengo zilizo sahihi. Lakini hayo malengo lazima yawe yanayofikika. Hayo malengo lazima yawe yanayofikika. Hayo malengo lazima yawe yanayofikika. Vinginevyo itakuwa ni ndoto za mwenda wazimu. Mnajua kabisa tuna uelekeo fulani, tunasema tunataka kuoana, alafu labda hatua zinaeleweka kwa mfano, lakini malengo unaona hayafikiki. Kuna namna mnaona hayafikiki, hakuna ndoa mbele. Kama nilivyosema, mwingine anasema kwa kweli tunaona kabisa hili jambo haliwezekani kutokea, lakini wanaendelea kuwa na ukaribu na wanaona kabisa hili jambo haliwezekani. Hayo malengo lazima yawe yanayofikika. Kwa mfano, unakuta kijana wa sekondari, labda kijana wa form 4 anaanzisha ukaribu au uhusiano na binti wa form 2 au form 1, alafu wanasema tuna lengo la kuoana. Okay, ni kweli wamesema wana lengo, lakini hilo lengo ukweli ni kwamba hakuwezi kuwa na hatua za kuelekea huko, lakini hiyo lengo halifikiki, kwa sababu jaribu kufikiria, kijana wa form 4 ajui hata anataka kuoa au hataki kuoa. Kuna namna hawezi kuwa na uelekeo wa ndoa. Huyu mtu kitu anachokitaka sana sio ndoa kwa wakati huo. Kwa hiyo huyu mtu amesukumwa tu na tamaa na vitu vya aina hiyo. Ikifika wakati anataka kuoa, wengi hawezi kuoa, atakuwa na matakwa mengine, atakuwa na uhitaji mwingine. Unajua uhitaji wa kuoa, ukitaka kujua unamtaka nani wa kumuoa au unataka kuolewa na nani, mara nyingi hii knowledge, huu ufahamu huwa unazaliwa kwa uhakika wakati ambapo huyu mtu yuko tayari kwa ndoa. Ndio maana wanauliza vijana, nauliza uko tayari kwa ndoa? Kama mtu hayuko tayari kwa ndoa, kuna uwezekano mkubwa hajui hasa anataka Aoe au aolewe na mtu aina gani. Sasa kwa sababu ya muda ninataka niishie hapa kwenye video hii, na tutakaporudi tena tutakuwa na wakati mwingine wa kuendelea. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel, lakini pia hakikisha una share na watu wengine ili watu wengine waweze kujifunza. Ubarikiwe sana. Asante. Amen.